Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, asante kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hututetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Kumbukumbu la Sheria sura ni ya 28 mstari wa 7 hadi 8. Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watawakimbieni kwa njia saba. Baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa katika ghala zenu za nafaka na katika shughuli zenu zote. Atawabariki katika nchi ambayo anawapeni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni Mungu atawatawanya maadui zetu. Mungu atawatawanya maadui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mimi na wewe, sisi ambao tumemkubali Kristo, tuko na uhusiano wa kipekee na Mwenyezi Mungu. Tuko na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu. Sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Tumemkubali Kristo, tunamtangaza Kristo, tunaishi Kristo, kila kitu ni Kristo katika maisha yetu. Kwa sababu ya huo uhusiano wa karibu na Kristo, tuko kama marafiki na kuna favor, kuna upendeleo ambao tumepokea. Kuna favor ambayo tunapata kwa sababu ya uhusiano wetu wa karibu na Mwenyezi Mungu. Kuna favor tunayopata kwa sababu ya uhusiano wetu wa karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi kwenye Biblia ambao waliingia kwenye uhusiano wa karibu sana na Mwenyezi Mungu hawakuwa wanachezewa na hawezi chezewa. Hawezi chezewa na hawatawi chezewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3, Mungu anamwambia Abrahamu, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa sababu ya uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, Abrahamu Mungu anaenda kumbariki. Anayemlaani Mungu anaenda kumlaani. Maadui zetu hututamkia laana, hututamkia mambo machafu, hututakia majanga mabaya, uchafu, vitu vibaya vitufuate katika maisha yetu. Wanatutakia mambo mabaya yatufuate, lakini kwa sababu ya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, yale ambayo maadui wanatutakia, wanapotutakia mabaya, wanakuwa wamejitengenezea uadui na Mwenyezi Mungu. Wanapotutakia mabaya, wanakuwa wamejitengenezea uadui na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wamejitengenezea uadui na Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kutengeneza uadui na Mwenyezi Mungu tunapopangia watu mambo mabaya. Je, unataka uadui na Mwenyezi Mungu? Basi guza kwa watu wake. Kuna watu ambao Mungu amewateua, achana nao, utajitengenezea uadui na Mwenyezi Mungu. Na ukiwa na uadui na Mwenyezi Mungu utaenda wapi? Hawa watu Mungu huwekea ulinzi mkubwa. Mungu huwekea ulinzi mkubwa. Mungu huwatetea katika maisha yao. Mungu huwapigania katika kila jambo ambalo anafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe na yule na sisi wote, unapata tuko na maadui wengi, lakini hawajui uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Na kwa vile hawajui uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hututetea na kutupigania, husambaratisha mambo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi mabaya ambayo maadui zetu hutupangia. Wanapanga tufutwe kazi, wanapanga tuangamie, wanapanga tusipate chochote, wanashangilia wanapoona tunaumia, wanashambulia maisha yetu ya kimwili, kiroho, familia zetu. Wanasimama barabarani kuzuia baraka zetu.
Wanasimama barabarani kuzuia baraka zetu. Maadui hao, kwa sababu hawataki tupate chochote. Hawataki mikono zetu zikutane na baraka. Hawataki mikono zetu zikutane na baraka. Kwa hivyo maadui wanatufanyia vitu vingi vibaya sana. Wanatufanyia vitu vingi vibaya sana. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, atawatawanya. Wanakaa chini, wanatengeneza ajenda. Sasa wewe egeza kwenye mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, ili wanaoinuka kama maadui zako Mungu mwenyewe apambane nao. Mungu mwenyewe apambane nao kwa njia moja au nyingine, mwenyewe atapambana tu nao. Na ujui Mungu anafanya kazi namna gani. Siku moja mtu alikuwa anakimbia, ako na upanga, anaenda kukata mtu. Hajui huyu mtu ako na mahusiano gani na Mwenyezi Mungu, na Mungu anamlinda namna gani. Aliteleza akaangukia ule upanga ukamkata. Usimchezee Mwenyezi Mungu na usicheze na wale ambao Mungu amewateua. Usicheze na wale ambao wametengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Usicheze na wale ambao wametengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Mungu anawatetea na anawapigania kupitia njia zake mwenyewe. Na sisi ni wanadamu, hatujui njia za Mungu, atatumia mbinu gani, hatujui. Unapoinuka kama adui wa huyu ambaye amemwamini Mungu, anamtumikia Mungu, unajiletea shida. Unajiletea shida. Unapoinuka kama adui wa huyu ambaye anamtegemea Mungu, unajiletea shida, kwa sababu Mungu atakuvuruga. Mungu lazima tu atamtetea kwa vyovyote vile, atampigania kwa vyovyote vile. Mungu hapotezangi vita yote. Mungu hawezi poteza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hawezi poteza. Mungu haezi poteza. Kwa hivyo kuna watu wengi wanajipata wanapigana na Mwenyezi Mungu wanapojiingiza kwenye vita ambavyo havisaidii, wanapojiingiza kwenye kupiga. Kumbukeni stori ya Gamalieli kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5, ukisoma kuanzia 33 hadi na 9, utaona jinsi mitume waliteswa, lakini Gamalieli kwa wamepelekwa mahakamani wapigwe wafanye ni. Gamalieli akamwambia acheneni nao watu. Mimi napenda maneno ya Gamalieli. Alisema hivi, tusome kuanzia mstari wa 38. Na sasa pia mimi nawaambieni, msiwachukulie watu hawa hatua yoyote, waacheni, kwa maana ikiwa mpango huu au shughuli hii yao imeanzishwa na binadamu, itatoweka yenyewe. Lakini kama imeanzishwa na Mungu, sio tu kwamba hamutaweza kuwashinda, bali mtajikuta mnampinga Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukijikuta unampinga Mungu kwa sababu umekuwa adui wangu, utasaidikia wapi? Ukijikuta unampinga Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kushambulia huyu ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, utasaidikia wapi? Gamalieli alikataza. Gamalieli alikataza, acheneni. Tumsifu Yesu Kristo. Acheneni kabisa. Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana atatupa ushindi juu ya maadui zetu wakitushambulia. Tukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, tunaona jinsi Yehoshafati Alishambuliwa. Alishambuliwa na maadui zake. Aliposhambuliwa na maadui zake, alikuwa ameogopa nini na nini na nini, lakini alimuuliza Mungu, nifanye nini? Maneno ya kutujenga kabisa ni kwamba Mungu alimwambia hivi, vita hivi sio vyenu bali ni vya Mungu. Adui anapokuja kupigana na wewe, hiyo sio vita vyako, using'ang'ane. Ni vita vya Mwenyezi Mungu. Yaani ni Mungu mwenyewe anaenda kupambana. Ni Mungu mwenyewe anaenda kupambana. Na kweli, si amesema atatupa ushindi maadui wakija. Na kweli alifanya nini? Ukiendelea kusoma ile somo utapata Yehoshafati alipanga watu wakaanza kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nguvu katika masifu. Kuna nguvu katika masifu. Kuna nguvu katika masifu. Kuna nguvu katika masifu. Walianza kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu. Soma kuanzia 22 nasema namna gani? Wakati walipoanza kuimba na kusifu, Mwenyezi Mungu aliwavuruka akili wanajeshi wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kupigana na Yuda. Sasa Mungu ameanza kutupa nini? Ushindi. Watu ambao wanakuja kupigana na wewe, watu ambao wanaweka nguvu zao pamoja ili kukushambulia wewe, wanamalizwa. Watu ambao wanaweka nguvu pamoja kwa ajili ya kuona kwamba wamekukanyagia chini, Mungu mwenyewe anapambana tu nao. Aliwavuruka akili. Sasa akili zikivurugika, hata utafanya maamuzi ya kijinga. Kumbe ukiwa adui za watu wa Mungu, watu ambao wanamtegemea Mungu, kuwa tayari kuvurukwa akili. Mungu aliwavuruka akili. Alipowavuruka nini ilifanyika? Watu na majeshi yao wakashindwa. Watu wa Amoni na wa Moabu wakawashambulia wenyeji wa mlima Seiri na wakawaangamiza kabisa. Baada ya kuwaangamiza, wakazi wa mlima Seiri wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Jeshi la Yuda lilipofika penye mnara wa ulinzi huko jangwani, waliangalia upande wa maadui, wakaona maiti zimetapakaa kila mahali. Hakuna mtu yeyote aliyenusurika. Tumsifu Yesu Kristo. Yehoshafati na wanajeshi wake wakaenda kuchukua nyara, wakakuta ng'ombe wengi, mali, nguo na vitu vingine vya thamani. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui wameamalizwa.
Maadui wanamalizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wananyamazishwa na kunyamazishwa kabisa. Huwezi shambulia mtu ambaye anamtegemea Mungu. Huwezi shambulia mtu ambaye anamtegemea Mungu. Kumbuka stori ya Daudi na Goliathi. Kwa jiwe moja, Goliathi chini, Wafilisti wote wametoroka. Kwa hivyo huwezi mshambulia mtu ambaye anamtegemea Mungu. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watawakimbieni kwa njia saba. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watawakimbieni kwa njia ngapi? Saba. Yaani watachanganyikiwa kabisa. Kwa hivyo Mungu atatuprotect na mwenyewe atatuwekea nini? Baraka. Baraka za chakula, baraka za maendeleo, baraka za familia zetu, baraka za kuongezeka, baraka za mambo mengi. Mungu atatuwekea baraka nyingi katika mikono zetu. Na kule ambako tunaenda kukutana na hizi nini? Hizi baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusiogope ajenda yoyote ya shetani. Tusiogope ajenda yoyote ya maadui. Tuko na Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Tuko na Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Atatutetea, atatupigania na mambo yetu itaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yetu itaenda vizuri. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Maadui ni wengi, lakini sisi tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu. Anaenda kutenda na anaenda kutenda na anaenda kutenda kabisa kwa kiwango cha juu sana. Maadui Mungu mwenyewe atawatawanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa yote ambayo unatenda katika maisha yetu, na kushukuru kwa maana unasimama na sisi, na kushukuru maana unatutetea katika maisha yetu ya kila siku.
Naachilia damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila mwana Padre Pio. Mungu, unajua kuna watu wengi ambao hawatutakii mema, wameinuka kama maadui, kila mara wanatamka maovu juu yetu, wanatutakia mabaya. Mungu, tujalie ushindi. Ratiba zao zote mbaya, mipango zao zote juu yetu, Mungu kazisambaratisha na kazisambaratisha kabisa. Tukabidhi ushindi na tukabidhi mema. Usikubali hao watu watushambulie au watushinde kwa vyovyote vile. Wewe mwenyewe umetuahidi ushindi, tujalie huo ushindi, tujalie hayo mema, tujalie hizo nguvu. Tumefuta mabaya yote ambayo maadui wanatupangia. Tunafuta ratiba zote ambazo maadui wanatupangia. Naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka nyingi katika maisha yenu. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu. Tuombee ushindi, maadui ni wengi, tuombee ushindi kutoka kwa Mungu, ili yote ambayo wanatupangia isije ikatupata hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu awakinge na maadui. Ni Father Aga, mubarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.